Mungu muumba mbingu na nchi, nampa sifa na utukufu vimrudie yeye, maana mwanadamu hawezi matendo makubwa kama hayo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe tena Mungu chini ya jua. Pia namshukuru wiki hii naweza nilitangazia Jumapili kwamba tuna maombi ya kumwombea mheshimiwa. Atukuzwe mfalme. Tuna maombi ya kumwombea na mheshimiwa rais. Tumemwombea kweli ndani ya siku hizo tatu zote na mengi ametufunulia. Atukuzwe mfalme. Tena mengi mazito, maadui wote wanaomuinda Mungu ametuandikia, katuwekea wazi. Sema amina, haleluya, haleluya. Haya mambo ni ajabu sana watumishi. Unaweza ukashangaa, ni mambo makubwa na ni ajabu sana. Kila adui aliyemwinda funua paka jina, paka sehemu wanapokaa vikao yao ya kupanga mabaya, Mungu anakupeleka, anakufunia. Angalia hapa, hebu angalia hawa mambo anayosema juu ya huyu, hebu angalia mipango wanayoipanga, hebu angalia hawa, angalia walioachishwa kazi na wenyewe wapo wanawinda. Aisee, watumishi wa Mungu, mwache Mungu aitwe Mungu. Tukuze mfalme. Kumbe Mungu kweli alikuwa na makusudi, kusema tumuombee, alikuwa na makusudi makubwa kwamba anatakiwa apate ulinzi wa kiroho. Tumeona mengi, tumeona makubwa, mazito, magumu, huwezi kuyaongea hapa, ni mambo mazito sana. Yote haya ameyafunua Mungu Baba. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Yaani anaandika hivi, yaani utafikiri unasoma kitabu wazi tu, yaani kila kitu wazi tu, wazi tu, angalia, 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 angalia. Haya ndio yanayoendelea. Vunja huyu nimemweka mimi, piga piga. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu hajaniambia uongo. Kaniambia Jumamosi kuamkia Jumapili, Jumanne tukiingia kwenye maombi, na alisema nataka nifunue. Na kweli aliponiambia nifunue, kafunua. Kwa hiyo mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu wa ZumariDi. Na tutazidi kumwombea tu. Kama tulimwombea kwenye uchaguzi miezi yote miwili na akapata ushindi. Lazima tuzidi kumwombea, tukuze mfalme. Sasa wewe kama uko upande wa kushoto, mimi nazidi kuomba. Mimi usiniambie kabisa. Mimi nazidi kuomba. Kama uko upande wa kule, shauri yako, rudi tu. Sasa mtu imeshakuwa madaraka utaitoa mpaka miaka 10. Na inaweza ikaing'ang'ania Ikulu mpaka miaka 25. Atukuze mfalme. Mambo mwingine mbona anaweza kachukia sababu watu wako wengi huko. Unaweza labda upande wa pili. Kaka sasa tena anaongea mambo ya siasa, ya siasa ya nini? Unajua kama hao ndio wanakuongoza wewe, lazima waombewe. Au lazima waombe watumishi wa Mungu. Sababu anaongoza wanadamu, haongozi wanyama, anaongoza watu. Kwa lazima atiwe nguvu na Mungu. Sasa wewe kama uko upande mwingine, mimi natimiza agizo la Mungu. Mungu amenituma sema maombi ya wiki ni haya. Na mimi nikasema kama mlinibeba mnitue tu Jumapili mpokee jana. Sawa baba. Ainuliwe Mungu chini ya hivyo ninamshukuru sana Mungu kwa kweli. Kiukweli tuna Mungu. Kiukweli tuna Mungu. Tena Mungu aliye juu. Tena Mungu, yaani hakuna Mungu kama Mungu wa ZumariDi. Hayupo. Mungu namuita anakuonyesha vitu mpaka tena anaonyesha mtu ambaye anafunua mtu ambaye hata hajui shule. Mtu hajui hata hiyo hajui. Lakini anakuletea mambo mazito mtu hata hajui, ana 0.0 kichwani. Hajaingia hata chekechea. Hata chekechea moja hajaingia. Lakini mambo anayoleta na anaelezea ndani ya lisali moja. Mambo ya ajabu.
Unaweza ukasema kwamba huyu mama ni muongo, lakini mimi nakwambia soma, mimi ni baba tu, sio mama. Wewe mtu anaeleza vitu vizito, anachukuliwa mpaka Dar es Salaam, mpaka sehemu kwenye tukio,
Alafu anatulia, anaanza kusikiliza. Anasikiliza ndani ya lisali moja, alafu anarudisha ripoti. Analeta, anaanza kuelezea fulani alikuwa anaongea hivi, mwingine akanyosha mkono kwenye kikao, akanyosha akapewa ruhusa naye akaongea hivi, mwingine akanyosha mkono kwenye kile kikao, yeye akainuka naye akasema hivi. Watumishi wa Mungu, haya mambo ni ya ajabu. Mungu akituruhusu yaanike wazi. Atupe tu rais ulinzi, atuwekee ulinzi na usalama, usituanike.
Atukuze mfalme. Haya mambo ni makubwa.